Simba Queens, Simba wanawake wapo katika maandalizi, wanaenda Ujerumani kwa ajili ya kujifua na kujiandaa kwenye ligi yao ya wanawake. Wamepata shavu, wanaenda kuonyesha kitu fulani ambacho kutoka Tanzania kipo. Basi tutapata maneno mawili matatu kutoka kwake na tuweze kujua, kwa sababu yeye ni nahodha wa timu ya Simba Queens, amejiandaaje katika mashindano hayo, wanaenda kushiriki kwa Ujerumani na mchakato mzima akirudi huko kurejea katika ligi kuu ya wanawake. Basi atatuambia kwa kifupi ili tuweze kufahamu zaidi. Karibu sana Mwanahamisi au Gaucho, wanapenda kumuita hivyo.
Nashukuru, asante sana. Mimi naamini hii fursa tumeipata, naamini tutaitendea haki kwa sababu tunaenda kuitangaza Tanzania, pia tunaenda kuitangaza Simba Sports Club. Naamini tunapokwenda kule pia tunaenda kuvunja miiko ambayo wataenda kuangalia wenzetu tunaishi vipi, jinsi mpira wao unacheza vipi. Naamini wao wameanza, sisi hapa. Naamini kwa msimu huu unaokuja sisi maandalizi yetu yote haya yote yatakuwa kwenda naamini kuwa mabingwa.
Mwanahamisi, labda unafikiri nini ambacho kimewasababisha nyinyi Simba Queens mkaenda, kwa sababu kuna timu nyingi, kuna JKT Queens, kuna Mlandizi Queens na timu nyingi ambazo zilifanya vizuri katika ligi ya wanawake, lakini imechukuliwa nyinyi. Labda unahisi nini ambacho kimewafanya nyinyi mkaenda huko Ujerumani?
Pia inachangia kwenye uongozi, tatu inachangia pia organize ya timu, kingine inachangia ubora wa timu. Kwa kuto kuchukua ubingwa sio kwa maana yake inakuwa sio bora, lakini mimi naamini Simba iko kwenye nzuri sana ambayo ina organize nyingi sana. Kwa hiyo sio hili tu, yatatokea zaidi ya haya.
Hii nafasi mlioipata mnajiona wapi kama Simba Queens katika mafanikio?
Mafanikio ni makubwa kwa sababu kwenda kuitangaza kwanza taifa letu, afu pili kwenda kuitangaza Simba Sports Club. Sio kwa mara ya kwanza. Mimi naamini kwa msimu huu unaokuja Simba wanaume watakuwa mabingwa na pia Simba wanawake watakuwa mabingwa.
Wanawake wengi wanakuona kwenye kioo tu, wanakutazama, unafunga goli, unapiga chenga, wanaona ni jambo la ajabu sana, lakini wewe umeweza kufika hapo na umeweza kufanikiwa mpaka saizi ni nahodha wa Simba kuaminika kabisa. Labda ni kitu gani unahisi wanawake wanashindwa katika mpira wa miguu na kuona hii nafasi ni wanaume peke yao na kuachia wanaume baadaye ya kuwapa kupata nafasi na wenyewe wakuonyeshe kitu kama ulivyoonyesha wewe?
Kwanza kujiamini, alafu pia sapota kutoka kwa wanaokuzunguka. Mimi naamini ukipata sapota kubwa sana kwa wanaokuzunguka, naamini unaweza kufanya vizuri. Kwa sababu mchezo wa mpira ni mchezo wa jinsia yoyote ile, sio kwa mwanaume sio kwa mwanamke.
Kwa upande wako labda ni kitu gani ambacho kilikukwaza au kikakupa, yani kilikukwaza katika mpira wa miguu ukasema huwezi kufanikiwa, labda kilikukatisha tamaa, kikakuvunja moyo?
Kwenye mpira kipo, sio kwenye mpira tu, kwenye sehemu yote ambayo unataka kwenye mafanikio lazima kutatokea kitu kimoja hapo ambacho kitakufanya kurudisha nyuma. Mimi naamini kipo kikubwa ambacho siku ya kwanza kuvuliwa viatu ni kimoja hapo ambacho siwezi kukisahau.
Asante sana, nashukuru.
Asante.
Huyu alikuwa ni nahodha wa Simba Queens ambaye alikuwa anaitwa Gaucho. Wengi wanapenda kumuona hivyo, wote wanapenda kumuita hivyo kwa sababu wengi wanamuona kwenye kioo tu. Basi mimi nimepata interview kidogo live, niongee naye mawili matatu, na mashabiki wa Simba nadhani watakuwa wamefurahia kwa sababu Simba Sports Club inaelekea kuzuri sana. Simba Sports Club ni Simba ambayo Simba kama kampuni yenyewe imejipanga vizuri kuhakikisha timu zote zinaweza kuchukua ubingwa mwaka huu. Kuna Simba Queens, kuna Simba Sports Club na Simba B ambayo wote sasa wamejizatiti waweze kufanya vizuri katika mashindano, kila timu ifanye vizuri katika mashindano. Basi nipende kushukuru na nipende kutakia mchana mwema. Naitwa Teophil Munda, ukipenda niite hivyo. Subscribe, share and like katika B24 Online. Asante.